Yesu yupo, kwa nini uteseke wakati Yesu yupo?
Haleluya, watu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe.
Kwa nini upate shida wakati Yesu yupo?
Yule Mungu mtenda miujiza yupo mahali hapa. Ni kanisa la EAGT Mlima wa Faraja lililopo Nyerere Road, Mchicha, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Aidan Mabuga.
Amezaliwa kwa ajili yako we mwanadamu, kwa nini uhangaike?
Wako watu wako chini ya kongwa na maagano ya mababu zao. Wako watu hapa ambao kila wanalofanya halifanikiwi. Natangaza mchana wa leo, lazima maagano ya siri leo yavunjike kwa jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina.
Wanakukaribisha katika ibada zilizojaa nguvu za Roho Mtakatifu na taratibu za ibada kila Jumapili. Ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12:30 hadi saa 3 asubuhi. Ibada ya pili kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Na ile saa ya uponyaji na kufunguliwa ni kila Jumapili kuanzia saa 9:30 hadi saa 12 jioni. Na kwa mawasiliano waweza piga 0713 27 23 68 au 0755 65 67 49. Kwaya na waimbaji mbalimbali watakuwepo kuhudumu na watu wote mnakaribishwa.
Natamani nikae na wewe siku zote za maisha yangu mimi, oh, za maisha. Oh, Bwana wangu, Bwana wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, natamani nikae na wewe siku zote, siku zote za maisha yangu mimi, Haleluya. Unaweza kuimba wote. Oh, sema Bwana wangu mimi, Bwana wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, natamani nikae nawe siku zote, siku zote za maisha yangu mimi.
Warumi sura ya 8 mstari wa 11, Biblia inasema, lakini ikiwa roho wake yeye, narudia tena, lakini ikiwa roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ujumbe huu. Tunakushukuru Bwana kwa uweza wako na nguvu zako. Neno hili likalete msaada kwa yeyote ambaye mambo yake yamefishwa, yakapate kuhuishwa na kufufuliwa upya katika jina la Yesu Kristo, amen. Roho wa Mungu, Roho ya Mungu ilimfufua Yesu katika wafu. Maana Biblia inasema, lakini ikiwa roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu inakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Ikiwa mambo yako katika hali ya kufa, Mungu anaweza akayafufua tena katika jina la Yesu. Wangapi wanaamini Mungu anaweza kufufua upya? Kabisa. Roho wake yule Mungu Aliyemfufua Kristo kwa wafu, huyo Roho anakaa ndani yetu, na kama anakaa ndani yetu anaweza kafufua hata miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Inaweza ikawa mwili wako hali ya afya si nzuri, lakini tunapokwenda kuomba jioni ya leo, Mungu anakwenda kuhuisha mwili wako tena katika jina la Yesu. Mnakumbuka Kristo alipokuwa amekufa, alizikwa kuzikwa? Alizikwa kaburini siku ngapi? Siku tatu amezikwa. Lakini hapa tumesoma Roho wake yeye aliyemfufua. Maanake Mungu mwenyewe akamfufua siku ya tatu. Hata wale kina Magdalena na wale wanawake waliokuwa wanakwenda kutafuta mwili wa Yesu waupake mwili siku ya kwanza ya juma ambayo ilikuwa Jumapili kama leo, walipofika kaburini wakakuta kaburi liko wazi. Taarifa zikazagaa kwamba waliokwenda kaburini wale kina mama wamekuta kaburi liko wazi, hata sanda imesongwasongwa iko pembeni. Sasa wale kina mama walianza kulia, wanasema mwili wake uko wapi? Bwana wangu, mwili wa Bwana wangu uko wapi? Kwa huzuni kubwa, wakijua kwamba yuko mwizi amekwenda ameiba mwili wa Yesu. Lakini malaika mmoja akasema, mnamtafuta Yesu Kristo aliyesulubiwa? Hayupo hapa, amefufuka kama alivyosema. Amefufuka kama alivyosema. Hiyo nguvu iliyomfufua Yesu haikuwa nguvu ya kununuliwa, haikuwa nguvu iliyoko ndani ya chupa, wala haikuwa nguvu iliyo katika vitambaa. Hiyo ni supernatural power kutoka kwenye kiti cha enzi, na hiyo nguvu haijawahi kushindwa mahali popote. Haleluya! Hiyo nguvu ya Mungu haijawahi kushindwa mahali popote katika jina la Yesu hai. Kwa nguvu hiyo watu wanainuka kutoka mashimoni, wanatoka wakiwa wazima. Kwa uweza huo waliokuja wakiwa dhaifu hapa watainuka wakiwa wazima katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Ongeza makofi kwa Yesu aliye hai. Yuko Bwana ufufuo jioni ya leo. Yuko Mungu awezaye kufufua jioni ya leo katika jina la Yesu aliye hai. Watu wamekutangazia mauti kwamba wewe ni mtu wa kufa kufa, lakini Bwana anakwenda kuondoa kwenye hali ya umauti, unakwenda kuwa na afya tele kwa jina la Yesu aliye hai. Ongeza makofi kwa Yesu aliye hai. Yupo kijana alikuja hapa. Huyu kijana mwanzo alikuwa hajielewi kabisa. Mwenyewe anajisema kwamba msukule si msukule. Bwana apewe sifa. Akikaa dukani akisema uze duka la mtu, wanachukua vitu change ya anafanyaje? Anawapa na yani change, hadai change. Watu wanaondoka na hela. Alikuwa ni mtu wa kusahau sana. Walikuwa wamemtengeneza awe mtu wa hivyo, na pengine walimtengeneza ili mambo yao ya kishirikina yafanikiwe. Kwa bahati nzuri akaangukia kwenye madhabahu hii. Haleluya. Akaangukia kwenye mikono salama, manake kwa Yesu aliye hai. Tulipomwombea kijana huyo, hata aliporudi kijijini walimshangaa. Kijana amekuwa mtanashati, kijana amefunga harusi, kijana na hekima, kijana amependeza. Bwana amemfufua, amefufua ufahamu wake. Ongeza makofi kwa Yesu aliye hai. Nami nakutangazia unayenisikiliza popote ulipo, jioni ya leo ni jioni ya ufufuo. Kila Jumapili saa 9:30 mpaka saa 12 tutakuwa tunaachilia nguvu ya ufufuo. Chochote kilichokufa kitafufuliwa kwa jina la Yesu. Chochote kilichokufa kitafufuliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Wako ambao ni akina mama hawazai watoto, Wewe ndio unanisikiliza, huna mtoto tangu umeolewa, maanake kizazi chako kimefishwa. Ukipima utaonekana kizazi hakina tatizo, lakini wako waliokitengeneza kimefishwa, hakina uwezo wa kupokea ujauzito, hakina uwezo wa kuzaa. Maanake hicho ambacho kimekufa Bwana anaweza kukifufua tena. Ile roho ya kufufua na kuhuisha iko ndani yangu, iko ndani yako. Ninapotamka hiyo roho ya Mungu inahuisha vitu ndani yako. Leo kuna vitu vinakwenda kuhuishwa kwa jina la Yesu. Nasema leo vitu vinahuishwa kwa jina la Yesu. Leo litapasuka kaburi la katika ulimwengu wa roho, wewe utatoka kwa jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja piga makofi ya shangwe. Tunao mamlaka ya kusimamisha jua. Tunao mamlaka ya kusimamisha magonjwa. Tunao mamlaka ya kusimamisha misiba mwaka huu. Tunao mamlaka ya kusimamisha usifukuzwe kazi. Tunao mamlaka ya kusimamisha mitego ya shetani. Nami leo natangaza mitego ya ibilisi inasimama kwako. Pokea! Pokea! Ili uwe kikongwe lazima uwe na malengo ya kumtumikia Bwana. Hakuna sababu ya kuishi miaka mingi wakati huna faida. Wangapi wanasema nitamtumikia Bwana kwa sadaka zangu, kwa mali zangu, kwa nguvu zangu, kwa sauti yangu. Bwana akupe maisha marefu kwa ajili ya utumishi huu. Makofi kwa Yesu aliye hai. Mitego ya ibilisi lazima ivunjike leo. Nasema leo lazima ivunjike kwa Yesu aliye hai. Lazima leo ivunjike kwa Yesu aliye hai. Waliopewa sura za bandia leo tunabandua sura hizo. Sura bandia leo tunang'oa. Piga vigelegele kwa Yesu. Mtu anaweza kuwa sura bandia, si yako. Shika kufika mahali watoto wanakukimbia. Watoto wanakukimbia. Kumbe katika ulimwengu wa roho umepewa sura ya kibibi. Lakini wewe ni msichana wa miaka 22. Lakini kwenye ulimwengu wa roho umepewa sura ya bibi wa miaka 75. Kama sio 80. Lengo la kupakaza hivyo usiolewe. Hii huduma shaifanya mara nyingi hapa kanisani mmekuwa mkiona, si ndivyo? Pepo zinatoka, tulimweka sura mbaya ili watu wasimuone, wasimpende. Hii leo ni kazi ya kubandua sura feki, unabaki na sura yako original. Piga vigelegele kwa Yesu aliye hai. Amina. Amen. Amen. Tangu umezaliwa hujawahi kushika dola. Huu ni mwaka kushika dola kwa jina la Yesu. Bwana akupe mafanikio kuanzia leo. Chochote ambacho kimeshika mafanikio yako kikayafisha, leo tunafufua mafanikio yako. Tunafufua baraka zako. Sema baraka zangu zinafufuliwa leo. Chochote kilichokalia leo kinaondolewa kwa jina la Yesu aliye hai. Kile ambacho kimefisha uzima wako leo kinaondolewa. Utakwenda kupokea uzima. Uzima wako unafufuliwa upya. Afya yako inafufuliwa upya. Kazi yako inafufuliwa upya. Maisha yako yanafufuliwa upya. Come on. Amini hivyo. Amini kwamba leo ni siku ya ufufuo. Amini kwamba ni saa ya ufufuo kwako. Sema amina. Waliowekwa kwenye mapango ya kichawi, nyumba za kichawi, leo watatoka haraka. Hata kama weka walinzi wanalinda, watapiga kichwa, wanatoka na mlango, wanatokeza leo. Makofi kwa Yesu aliye hai. Simama pale ulipo sasa. Unaweza ukacheki afya ukaonekana wewe una kansa, una TB, una ukimwi, lakini ni wa kupandikiziwa. Maanake afya yako imezikwa. Kama Bwana isivyo, chochote ambacho kimezikwa juu ya maisha yako, ninaamuru kitoke kwenye mashimo ya kichawi. Ninaamuru kitoke kwa jina la Yesu. Wewe uliyezikwa, toka haraka kwa mamlaka niliyopewa. Nasema aliyezikwa, toka kwenye makaburi, toka kwenye mapango, toka mashimoni, toka, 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 toka mashimoni. Unaona? Unaona? Hao wamezikwa. Ni saa ya kutoka kwenye mashimo. Ni saa ya ufufuo. Toka, Ninyi mmemzika huyu. Kwa jina la Yesu, toka kwenye mashimo huko ulikokwenda. Toka. Na kuapisha. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Haya majini. Hao wote wamechukuliwa. Haya, toka majini. Toka. Toka majini. Toka majini. Mmemwingiza kwenye maagano ya kifrimason. Nataka kumtoa kafara huyu. Na achia moto, hamna kafara hapa. Nasimamisha kafara kwa jina la Yesu aliye hai. Hakuna kafara hapa. Nasema hapa hamna kafara. Mtu mmoja aseme amina. Mtu mmoja aseme amina. Mtu mmoja aseme amina. Nasema hamna kafara hapa. Amina. Hakuna nini? Hakuna kafara hapa. Kamata wewe CD. Inua mikono miwili. Sema, ee Bwana, kagua ndani ya mwili wangu uone kama kuna kitu ambacho kimezikwa. Kama ni kibali changu kimezikwa, kirejee, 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 kirejee kibali changu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kuna mtu ametiwa giza hapa. Napotazama macho yangu hivi naona kuna mtu amewekewa giza usoni. Yeye aliyetiwa giza usoni, roho ya giza, roho ya giza iliyowekwa usoni pake kwa mtu. Ninakuapisha pepo uliyesimama kwenye uso wake, toka haraka. Ninakuapisha, wametia giza kwenye uso wake. Haya, mwachie haraka, mwachie. Fire, fire, moto wa Yesu, toka. Roho ya giza imwachie, roho ya giza mwachie haraka, toka roho ya giza, toka roho ya giza, katika jina mlete huko, kwa jina la Yesu aliye hai. Orabasaka rikobosaka. Sante Mwokozi, uigusa mkono wako kichwani sasa. Bwana wa majeshi, Mungu uliyezifanya mbingu na nchi, ninaachia nguvu ya uponyaji kwenye mikono hii, kuanzia utosini hapo ulipogusa mkono wako, iko nguvu ya Mungu iko mahali hapa. Kama kwenye mwili wako kuna ugonjwa wao wote, ugonjwa wa mauti, iwe ni ukimwi, iwe ni kansa TB, iwe ni magonjwa ya kupooza, pressure kupanda na kushuka, kisukari, ninaachia nguvu ya Mungu kapeni katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya mauti haya mwachie, mauti haya achia maisha yako, toka roho ya mauti, toka roho ya mauti, toka, toka roho ya mauti, hama, achia mwili wake, mauti, na kuapisha mauti, na kuapisha mauti, na kuapisha mauti katika jina la Yesu aliye hai. Nyie mashetani mliomtembelea usiku mtu huyu, natuma moto kuanzia leo katika jina la Yesu. Haya mateso mwachie moja kwa moja. Hizo ndoto mlizompelekea za mauti haya anazikemea zikatoke na kumwachia. Pepo wa mauti, wewe unapeleka ndoto za vifo haya na kuamuru haya mwachie kuanzia leo, mwachie kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza uzima, natangaza ushindi, natangaza afya juu yake, kazi yake inafufuliwa, biashara yake inafufuliwa, afya yake inafufuliwa kuanzia leo, maana yule Yesu mtenda muujiza yuko hapa leo. Pokea uzima sasa, pokea afya sasa, pokea uzima. Kila ambacho kilinyang'anywa kwako kirejeshwe mara saba. Iwe hivyo kwako kuanzia sasa, katika jina la Yesu aliye hai.